Mlango namba 9, babu dhikri alfitrati. Mlango unazungumzia alfitra. Alfitra ni nidhamu ambayo Allah tabaraka wa taala kaiweka kwa waja katika mambo yanayofungamana na usafi, ikiwemo al-ikhtitanu. Al-ikhtitanu ni kutahiriwa. Hadithi namba 9, mlango wa 9, Imam An-Nasa'i rahimahullahu asema akhbarana al-Harith ibn Miskin qira'atan alayhi. Imam An-Nasa'i kasema qira'atan alayhi kwa sababu Al-Harith ibn Miskin ni mwanawazuoni ambaye alikataa kumuona Imam An-Nasa'i mbele yake. Kwa hiyo Imam An-Nasa'i akawa anasikiliza hadithi akiwa yuko nje, watu wako ndani. Kwa hiyo akawa yeye anasikia tu sauti. Hii ni kuonesha kuwa ambaye yuko mbali na darasa asijione kuwa hapati faida, ila hatakuwa sawa na yule ambaye yuko mbele ya mwalimu. Kwa hiyo wale ambao wako pamoja na sisi katika mwendelezo wa darasa yetu na daura wahakikishe kuwa hawajakosea. Hata Imam An-Nasa'i kuna hadithi alizisikia akiwa yuko mbali, anasikia sauti wala mwalimu hamuoni. Kwa hiyo hii ni taaliki tu katika hii habari ya Al-Harith ibn Miskin ambayo tumeona ina alaka na baadhi ya ndugu zetu ambao wako mbali. Wa ana asma'u, asema lisikia ikisomwa kitabu mbele yake na mimi niko karibu nasikia, na an Ibn Wahab an Yunus an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah. Vile vile hii ni hadithi ya Abi Huraira an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alfitratu khamsu, fitra ni mambo matano. Ikhtalafa alulama fi tafsiri alfitrati almadhkura fi hadha alhadith, maulama wamekhtalifiana kuhusiana fitra ni nini katika hii hadithi ambayo imetajwa. Wako baadhi yao ambao wameona innaha yani alkhilqa, ile namna ambayo mtu kaumbwa nayo. Wa qila almuradu ha huna as-sunnatu alqadima allati ikhtaraha Allah lil-anbiya, inasemekana ni nidhamu ya zamani ambayo Allah tabaraka wa taala kaichagua kwa mitume, yani mitume wote walikuwa wakiishi katika namna hiyo. Fakaannama amrun jibilli futiru alayhi, kana kwamba ni maumbile ambayo wameumbiwa nayo. Hii nidhamu tutakayoitaja, hivi vitu tutakavyovitaja, anatakiwa mtu adumu navyo kana kwamba ndiyo kaumbwa katika namna hiyo. Na baadhi yao wakasema dini ni dini, yani alfitratu khamsun, yani mambo ya dini ambayo analazimika mtu kulazimiana nayo katika dini ni matano katika mambo ya usafi, yani yako mengi, lakini katika hayo ni haya matano. Baadhi yao wakasema hiya sunna, yani alfitratu khamsun, yani katika sunna kuna mambo matano. Waqila ghairu dhalik, na pamesemwa kinyume na hayo kama ilivyokuja katika tafsiri ya Imamu Al-Qurtubi. Alfitratu khamsun, fitra yani mambo matano ni katika fitra, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya khamsun min alfitra, mambo matano ni katika fitra, yani katika nidhamu ambazo Allah tabaraka wa taala kazichagua kwa ajili ya waja wake. Al-ikhtitanu, kutahiriwa. Imamu Ibn Taymiyyah imekuja katika fatawa kuwa mwanamke na mwanaume wanatahiriwa. Hii ni baadhi ya madhhab au ni kauli ambayo imekuja kwa Imam Ibn Taymiyyah katika fatawa, na wakatolea dalili maulama kutahiriwa mwanamke na mwanaume katika hadithi ambayo imekuja katika Sahih Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, idha iltaqa al-khitanu khitan, itakapokutana tupu ya mwanaume iliyotahiriwa na tupu ya mwanamke iliyotahiriwa. Kwa hiyo kupitia katika baadhi vile vile ya riwaya, idha iltaqa al-khitanani, zitakapokutana tupu mbili zilizotahiriwa. Kwa hiyo baadhi ya ahlul ilmi akiwemo Imamu Ibn Taymiyyah katika fatawa akazungumza mpaka namna ya vile ambavyo mwanamke anatahiriwa. Kwa hiyo ni ishara tu kuwa hii fitra ya kutahiriwa baadhi ya ahlul ilmi wameizungumza, ipo kwa wanawake na wanaume, na sababu ya mwanamke kutahiriwa ni kufanya taadili katika shahawa zake, yale matamanio yake kuwekewa mpaka ili yaje ule wakati ambao yanahitajika. Hii ni katika mambo ambayo sisi tumeyasikia kwa walimu wetu katika hili jambo la kutahiriwa mwanamke. Wallahu tabaraka wa taala nasaluhu an yahdiyana wa iyyakum. Wal istihdadu, istihdad ni kutumia kitu ambacho kina asili ya hadidi, yani hii makusudio yake ni halqu al'ana, kunyoa nywele za siri, sehemu ya siri kwa mwanamke na mwanaume.
Kwa hiyo ndiyo al-istihdad, yani kutahiriwa, kunyoa nywele za siri, wa qasu sharibi, na vile vile kupunguza sharubu, wa taqlimu al-adfari, na kukata kucha, wa natfu al-ibti, na kung'oa zile nywele za kwapa. Haya yote ni katika mambo ambayo ndiyo fitra, nidhamu ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka kwa ajili ya waja wake. Hadithi ameisimulia Imamu Muslim. Kwa hiyo namba 10. Sasa hapa ni masala ambayo haya yanajikariri, lakini kupitia nidhamu ya maulama wa hadithi, ikija hadithi ikabadilika sanadi au ikabadilika upangiliaji wa maneno au ikabadilika neno, inahesabika kuwa ni hadithi mpya. Mfumo huu wa kukariri hadithi kwa kulileta tamko moja moja katika hadithi katika sanadi yake na hadithi nyingine ni mfumo ambao uko kwa Imamu al-Bukhari. Kwa hiyo sisi tutaisoma hadithi hii, lakini Imamu An-Nasai katika kila neno atakariri hadithi nyingine katika mlango wake, ishara ya kuonesha kuwa katika kila neno kuna hadithi ambayo imepokelewa. Ilitosha ataja hadithi moja ikiwemo maneno yote, lakini nidhamu ya watu wa hadithi, madamu kabadilika rawi mpokeaji wa hadithi au imebadilika herufi au neno, basi hiyo ni hadithi nyingine. Kwa hiyo hapa sisi tunasoma hadithi nyingine. Qala Imam An-Nasai katika mlango wa 10, babu taqlim al-adfari, mlango unazungumzia kuhusiana na jambo zima la kukata kucha, yani dalili ya suala zima la kukata kucha. Qala Imam An-Nasai akhbarana Muhammad ibn Abd al-A'la qala hadathana al-Mu'tamir qala sami'tu Ma'maran an az-Zuhri an Sa'id ibn Musayyib an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah, khamsun min alfitrati, mambo matano ni katika nidhamu alizoziweka Allah tabaraka wa taala toka zamani. Qasu sharibi, kupunguza sharubu, wa natful ibti, kuondoa nywele za kwapa, taqlimu al-adfari, kukata kucha, wal istihdadu, kunyoa nywele za siri, wal khitanu, na kutairiwa. Hadithi amepokea vile vile Imam Ahmad rahimahullah. Mlango wa 11, babu natfil ibti, nazungumzia kuhusiana na kuondoa nywele za kwapa. Hadithi ya 11, asema Imam An-Nasai rahimahullah, akhbarana Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid qala hadathana Sufyan an az-Zuhri an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairah. Vile hii ni hadithi ya Abi Hurairah an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun min al-fitrati, mambo matano ni katika fitra: al-khitan, kutairiwa, wa halqul anati, na kunyoa nywele za siri. Katika riwaya zilizopita ilikuwa wal istihdadu, hapa imekuja wa halqul ana, maana yake yote ni kunyoa nywele za siri. Wal ana, ana ndio nywele za siri. Al istihdad ni kutumia kitu ambacho kina asili ya chuma kwa ajili ya kutoa nywele za siri. Wa natful ibti, na kutoa nywele za kwapa, wa taqlimul adfari, na kukata kucha, wa akhadhu shari, na kupunguza sharubu. Hadithi amesimulia Imam Ahmad, vile vile al-Bukhari na Muslim. Mlango namba 12, hadithi ya 12, kala Imamu An-Nasai babu halqi al-anati, mlango ambao unazungumzia kuhusiana na kutoa nywele za siri, kunyoa nywele za siri. Qala Imamu An-Nasai akhbarana al-Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'u an Ibn Wahab an Hanzala ibn Abi Sufyan an Nafi' an Ibn Umar. Hadithi hii ni Abdullah ibn Umar, hadithi ni Abdullah ibn Umar. Asema Abdullah ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alfitratu, katika nidhamu ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka, qasul adfari, kupunguza sharubu. Kupunguza sharubu ni katika mambo ambayo yamewekwa katika nidhamu. Wa akhadhu qas al-adfar, kupunguza kucha, sio sharubu, malish. Qas al-adfar, kupunguza kucha. Wa akhadhu sharibi, kupunguza sharubu. Wa halqu al-anat, na kutoa nywele za siri. Hadithi amesimulia Imam Ahmad, vile vile Imam al-Bukhari. Mlango wa 13, babu qas sharibi, mlango unazungumzia kuhusiana na kupunguza sharubu. Katika hadithi ya 13 Imam An-Nasai asema akhbarana Ali ibn Hujr qala akhbarana Ubaydah ibn Humayd an Yusuf ibn Suhayb an Habib ibn Yasar An Zaid ibn Arqam, hii ni hadithi ya Zaid ibn Arqam, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man lam ya'khudh sharibahu, ambaye hajapunguza sharubu zake, falaysa minna, falaysa minna yani laysa ala tariqatina, sio katika mwenendo wetu, kwa mtu ambaye hapunguzi sharubu, wala haina maana kwa yeye sio katika Waislamu. Lakini ikiwa sasa atakhalif kusudi, aazimie kuwa Mtume kaamrisha na mimi na khalif, hapo ataingia katika nukta nyingine. Lakini kama hakukusudia, ikawa hafahamu, hapunguzi sharubu, sio katika mila, sio katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mlango namba 14, qala Imam An-Nasai, babu tawqiti fi dhalik. Mlango huu unazungumzia kuhusiana na wakati wa hayo yote ambayo sisi tumeyataja. Wakati gani anatakiwa mtu ukifika muda huo awe tayari ameshafanya katika hayo na asivuke. Ni hadithi ya 14 ambayo anasema Imam An-Nasai rahimahullahu, akhbarana Qutaybatu qala hadathana Ja'far huwa ibn Sulaiman an Abi Imran al-Jawni an Anas ibn Malik qala waqatalana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituwekea wakati sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka muda ambao hatakiwi mtu kuvuka muda huo. Fi qasi sharibi, katika kupunguza sharubu, wa taqlimi al-adfari, na kukata kucha, wa halqi al-anati, na kunyoa nywele za siri, wa natfi al-ibti, na kuondoa nywele za kwapa. Alla natruka akthara min 40 yawma, tusiache vitu hivyo zikazidi siku 40. Waqala maratan ukhra 40 laylan, ikiwa ni yauman, kama mtu alinyoa wakati wa mchana, anatakiwa ahakikishe kama kunyoa nywele za siri, kukata kucha nywele za siri, siku ya mchana wa 40 usizidi. Na kama alifanya usiku akanyoa nywele za siri, akakata kucha, akapunguza sharubu usiku wa siku ya 40, usivuke ukaingia mchana wake. Ndio maana ya yauman na laila, yani mtu kapewa takriban siku 40 zisivuke, awe ameshafanya kile ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kuwa ni katika nidhamu. Mlango wa 15, qala Imam An-Nasai, babu ikhfa'i sharibi wa i'fai al-lihan, katika riwaya al-luha. Mlango unazungumzia kuhusiana na swala zima la kupunguza sharubu na kuacha ndevu. Wale wanaotaka dalili ya kuacha ndevu na kupunguza sharubu, bado tunaendelea katika yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, shay'an fa shay'an. Na huu ndio uzuri wa kusoma vitabu sita vya hadithi, wanakuletea maudhui kwa uchambuzi, kila nukta kwa dalili yake. Kwa yule ambaye anataka yeye awe katika ahlul hadithi, yule ambaye anataka yeye awe ni katika watu wa dalili, basi alazimiane na kusoma kutubul hadithi. Qala Imam An-Nasai rahimahullah, akhbarana Ubaidullah ibn Mas'ud qala hadathana Yahya huwa ibn Sa'id an Ubaidillah qala akhbarani Nafi' an Ibn Umar, kutoka kwa Abdullah ibn Umar an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ahfu ashariba, punguzeni sharubu, wa afu alliha, acheni ndevu. Sharubu punguzeni, ndevu ziacheni. Hadithi ameisimulia Imam Ahmadi na vile vile Imam al-Bukhari na vile vile Imam Muslim. Mlango wa 16 unazungumzia suala la mtu kwenda mbali anapotaka kukidhi haja yake. Babul ibadi, mlango wa kwenda mbali, inda iradati alhajati, pale mtu anapotaka kukidhi haja aende mbali na macho ya watu, kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopita katika makaburi mawili akasema, innahuma yu'adhabani, hakika ya wawili hawa wanaadhibiwa, wama yu'adhabani bikabiri, wala haadhibiwi katika jambo kubwa, na katika riwaya fi kabiri. Ama ahaduhuma kana yamshi bin namima wa kana al-akhar la yastatiru min al-bawl, au kama jaa fi al-hadith. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, Kana yamshi bin namimati, alikuwa anafitinisha watu. Wa ama al-akharu, ama mwingine, kana la yastatiru min bauli, katika riwaya la yatawaqqa, katika riwaya la yatanazzahu. Baadhi ya ahlul ilm waliposema la yastatiru, yani hajisitiri, anapokidhi haja anakaa watu wanamuona utupu wake, ni sababu ya kuadhibiwa katika kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi kuna hadithi yake, kitendo chake, kile alichokuwa kikifanya wakati wa kukidhi haja, ndicho ambacho sisi tutakisoma katika hadithi ya Abdurrahman ibn Abi Quradi. Qala Imam An-Nasa'i rahimahullah, akhbarana Amr ibn Ali qala hadathana Yahya ibn Sa'id qala hadathana Abu Ja'far al-Khatmi Umair ibn Yazid qala hadathani Al-Harith ibn Fudayl وعمارة بن خزيمة بن ثابت عن عبد الرحمن بن أبي قراد قال أسمى عبد الرحمن بن أبي قراد خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الخلاء، sema nilitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama tukaelekea al-khala. Al-khala sehemu ya kukidhi haja. Wakana, na alikuwa. Baadhi ya ahlul ilmi wanapoona neno kana katika hadithi ya Mtume katika vitendo vyake inaashiria ala takthiri kwa Mtume mara nyingi ndivyo ilivyokuwa kawaida yake, yani wakana, na alikuwa ndiyo kawaida yake mara nyingi. Idha arada alhajata, Mtume alikuwa akitaka kukidhi haja, abada, yani maana yake abada hajatahu an ayuni nnas, akiweka mbali haja yake kutokana na macho ya watu, yani alikuwa akikidhi haja sehemu ya mbali sana. Hadithi hii ameisimulia Imam Ahmad na vile vile Ibn Majah. Hadithi ya 17 katika mlango wa 16, Imam An-Nasa'i rahimahullah asema akhbarana Ali ibn Hujr قال أخبرنا إسماعيل عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن المغيرة بن شعبة أن النبي صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم كان إذا ذهب المذهب، alikuwa akienda sehemu ya kukidhi haja. Almadhhab ni ile sehemu ya kukidhi haja. Abada, alikuwa akienda mbali. Qala, asema fadhahaba lihajati, kuna siku akienda kwa ajili ya kukidhi haja yake. Wa huwa fi ba'dhi asfarihi, na yeye akiwa katika baadhi ya safari zake. Faqala, akasema itini biwudu'in, niletee mimi wudu, yani maji ya kutilia udhu. Faataituhu biwudu'in, nikamletea maji ya udhu. Fatawaddaa, akatia udhu. Wamasaha ala alkhuffaini, wamasaha ala alkhuffaini, akapangusa katika khofu zake mbili. Inshallah atakapoingia katika mlango wa hofu tutakuja kuonesha jinsi gani sisi tulivyooneshwa na Sheikh wetu Abu Muhammad Ahmad ibn Muhammad an-Najashi jinsi ya hofu zinavyopanguswa. Mimi nipende tukuelezea hapa nukta moja ya taaliq katika kusoma sunna na masala ya kisheria. Ahlul ilmi kuna manhaji mbili miongoni mwa manhaji muhimu sana zinazotumika katika kusoma fiqh hasa. Kwanza, miongoni mwa manhaji hizo ni manhaju alwasfi, yani jinsi ya mtu kuona live jinsi gani kinatakiwa kifanywe kitendo. Na ndio maana hata katika Manzumatul Baiquniya ikaja katika namna za kusoma hadithi, kuna hadithi inaitwa mu'an'an kul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi anba'ani alfata kadhaka qad hadathani qa'iman au ba'da an hadathani tabassama, yani kuipokea hadithi katika namna vile vile ambavyo mtu aliichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi zinazoitwa mu'an'an ni zile ambazo zinaonesha kitendo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitia udhu akafanya kadhaa, kisha sahaba anamsimulia tabi'i, Mtume alitia udhu akafanya kadhaa, tabi'i anamsimulia tabi'i, tabi'i, Mtume alitia udhu akafanya kadhaa, hivyo hivyo mpaka kufikia ila yaumil qiyama. Ilitakiwa kurithiwa kama hadithi ya Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipangusa kichwa chake badaa bimuqaddami ra'si, alikuwa akianza mwanzo wa kichwa hata dhahaba bihima ila qafahu, anapeleka mkono mpaka katika kichogo, thumma radahuma ila almakani alladhi badaa minhu, anarejesha mpaka katika sehemu aliyoanza nayo. Ilitakiwa watu warithi kaifia na namna ya Mtume alivyokuwa akipangusa kile kichwa. Hivi sisi ndivyo tulivyosomeshwa hadithi na mwalimu wetu Abu Muhammad Ahmad An-Najashi kivitendo katika kile ambacho kwamba Kipo, na ndio maana tukasema inshallah tukifika katika mlango wa al-khuffaini tutaonesha jinsi gani tulivyosomeshwa sisi hofu inavyopangusa. Hadithi ya simulia Imam Ahmadi na Abu Daud na Imam Tirmidhi na Ibn Majah. Barakallahu fikum. Qala ash-Shaykh, yani sema Imam An-Nasai, Ismail huwa ibn Ja'far ibn Abi Kathir al-Qari. Mlango wa 17 hadithi ya 18. Qala Imam An-Nasai, babu rukhsati fi tarki dhalika, rukhsa, babu ar-rukhsati fi tarki dhalika, rukhsa ya kuacha, kwa sio lazima kuwa kila anapotaka mtu kukidhi haja aende sehemu ya mbali, kupitia hadithi anayosema Imam An-Nasai rahimahullah, hadathna Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Isa ibn Yunus qala akhbarana al-A'mash an Shaqiq an Hudhaifa, yani hadithi ya Hudhaifa, qala sema Hudhaifa, kuntu amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa natembea mimi na Mtume sallallahu alayhi wasallama, fantaha ila subatati qaumi, akaishia katika jaa, katika jalala, sehemu inayotupwa uchafu. Fabala qaiman, akafanya haja hali ya kuwa kasimama. Yani kuna hadithi mbili, kuna hadithi kuwa Mtume kafanya haja hali ya kuwa kakaa, na kuna kuwa Mtume kafanya haja hali ya kuwa kasimama. Ahlul ilmi katika hadithi hii wanasema kuna udhuru Mtume alikuwa ako nayo, ndio maana akafanya haja hali ya kuwa kasimama. Lakini vile vile kupitia kauli za wanazuoni wa fiqh, ikiwa mtu ataamini kuwa ile haja anayoitoa hali ya kuwa kasimama haitamrejea, basi maana yake hakuna tatizo kupitia hadithi ya Hudhaifa. Lakini kile ambacho kwamba kakisimulia Aisha radhiallahu anha ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikidhi haja hali ya kuwa kakaa. Tutakapofika katika hadithi ya Aisha tutaelezea habari hiyo. Anasema Hudhaifa, fantaha ila subatati qaumi, tumekeishia katika jalala, jaa, sehemu ya kutupa uchafu. Fabala qaiman, akafanya haja hali ya kuwa kasimama. Hudhaifa asema fatanahaitu anhu, mimi nikasogea pembeni, nikamwacha yeye peke yake. Fadaani, akaniita mimi, wa kuntu inda qibaihi, nikasimama nyuma yake, hata faragha. Kwa hiyo Mtume akawa anakidhi haja, Hudhaifa yuko nyuma, hawezi kumuona mbele. Thumma tawaddaa hatta faragha, mpaka Mtume akamaliza. Thumma tawaddaa, kisha akatia udhu. Wa masaa ala khufaihi, akapangusa katika hofu zake. Maana yake Mtume alikuwa katika safari, au anaweza kuwa alikuwa ni muqim, lakini walikuwa hapo katika eneo ambalo Mtume kavaa hofu. Barakallahu fikum. Ni hadithi aliyosimulia Imam Ahmad na vile vile Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo sio kila wakati mtu akitaka kukidhi haja anakwenda mbali, hataki kuonana na watu. Ikiwa kuna hali ya yeye kusitirika, anaweza kukidhi haja katika eneo la karibu, na ndio maana watu wakajenga vituo vya kukidhi haja katika majumba yao. Mlango wa 18, alqawlu inda dukhuli alkhalai, unazungumzia nini anakisema mtu wakati anapotaka kuingia chooni. Tuzingatie hii milango ambayo tunaipita, tufahamu hii ndiyo fiqhi yenyewe, tufahamu hizi ndiyo nukta za kuzingatia dalili ya kila jambo ambalo mtu analifanya. Qala Imam An-Nasai akhbarana Ishaq ibn Ibrahim qala akhbarana Ismail an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas ibn Malik qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha dakhala al-khalaa, akiingia chooni, qala, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khabaithi, Allahumma, Mola wangu, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, min al-khubuthi wal khabaithi, kutokana na mashaitani wa kiume na mashaitani wa kike. Hadithi hii amesimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Mlango wa 19 ambao insha Allah tutasimama hapa katika mlango huu mpaka baada ya kumaliza kutekeleza ibada ya sala ya magharibi kwa mujibu wa wakati wetu tuliokuwa nao katika mji wetu wa Dodoma. Mlango wa 19 ni babu nahi anil istiqbali alqiblati inda alhajati, katazo la mtu kuelekea kibla wakati anakidhi haja yake, ni katazo kwa mtu asielekee kibla. Hadithi ya 20, qala Imam an-Nasai akhbarana Muhammad ibn Salamata wal Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'u wal lafdhu lahu عن ابن القاسم قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن رافع بن إسحاق أنه سمع أبا أيوب الأنصاري Wa huwa bimisra yaqul wallahi ma adri kaifa asna'u bihadhihi alkarais. Abu Ayyuba al-Ansari alikuwa katika moja miongoni mwa miji, kasema wallahi mimi sijui, wallahi ma adri, wallahi mimi sijui, kaifa asna'u bihadhihi alkarais, sijui mimi nifanye kuhusiana hivi vyoo. Alkarais ni vyoo, zile sehemu za kukidhi haja kubwa, sehemu ambazo kunajengwa kisha kile choo kinawekewa shimo, kuna bomba ambalo linachukua ile haja kupeleka sehemu nyingine. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Yani hapa Abu Ayyub al-Ansari yuko chooni. Abu Ayyub al-Ansari alalamikia kadhia za choo, sehemu ambayo mtu haonekani. Lakini tuone jinsi gani masahaba walikuwa wana himma ya kutekeleza sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, mpaka chooni anaweza kuikhalifu wala haonekani, lakini alikuwa akiitekeleza kwa sababu ni jambo ambalo ndiyo lipo katika uongofu wake yeye, katika mafanikio yake yeye. Akasema waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha dhahaba ahadukum ila alghaiti, atakapokwenda mmoja wenu katika sehemu ya kukidhi haja kubwa, au albauli, au kukidhi haja ndogo, fala yastaqbil alqiblata, asielekee kibla, wala yastadbiraha, wala asikipe mgongo kibla. Hadithi hii ameisimulia vile vile Imamu Ahmad. Yani mtu ikiwa kaenda sehemu ya kukidhi haja, ikiwa anakaa sehemu ile ataelekea kibla au atakipa mgongo kibla, basi hadithi ya Abu Ayyuba al-Ansari inaelezea kuwa mtu asifanye hivyo. Hapa kuna kauli katika madhhabi ya Imam Ahmadi, vile vile Imam Shafi'i, lakini vile vile baadhi ya maulama wengine kina Imam Malik. Almuhimu ni kuwa baadhi ya ahlul ilmu wanachokizungumza, ikiwa mtu atakuwa yupo katika jangwa, uwanja, sehemu ambayo hakuna baina yake na baina ya kibla chochote, hatakiwi kukielekea wala kukipa mgongo kibla. Lakini ikiwa yupo katika eneo ambalo baina yake na baina ya kibla kuna kizuizi, kuna ukuta, basi anaweza kuelekea, na katika baadhi ya kauli anaweza kukipa mgongo kwa sababu inakuwa tayari yupo katika kizuizi, labda awe katika sehemu ya jangwa. Kwa hiyo hii ni baadhi yani haya ni baadhi ya maelezo kupitia kauli alizozitaja Imam At-Tirmidhi katika hadithi ndani ya Sunan ambazo zimenakiliwa, na mtu akitaka bila ikhtisari anaweza kurejea Sunan At-Tirmidhi, atakuta kuna kauli za maulama juu ya hii kadhia au juu ya suala hili. Lakini ahlul hadithi wao wanachukua hadithi na wanachukua mafhumu ya kauli za maulama ambao wao ni maulama fuqahau ahlul hadith, kwa sababu almuhaddith alfaqih, muhaddith ambaye kwamba ni katika mafuqaha yuko katika daraja kubwa zaidi kuliko mtu ambaye kwamba ni muhadithu alafu sio faqih, mtu ambaye kahifadhi hadithi lakini hafahamu maana wala makusudio ya kile ambacho kwamba kipo katika hadithi. Barakallahu fikum, yahfadhukumullah, hayakumullah. Hadithi hii ameisimulia vile vile Imam Ahmad. Tutafikia hapa katika mlango namba 20 hadithi ya 21, na tutaendelea biaunillahi tabaraka wa taala baada ya sala ya maghrib. Nasallallahu tabaraka wa taala an yamla qulubana imanan wa an yuwaffiqana fima yuhibbu wa yardahu wa an yaj'ala lana yusra fi kulli amrin. Allah tabaraka wa taala tujalie sisi wepesi katika kila jambo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.